Guys, hiyo ni mwili ya huyo msichana anajiita Faith Nyaga. Hmm? Hii ni mwili ya Faith Nyaga imetolewa pale kwa nyumba yake akiwa amechinjwa chinjwa, akiwa amekatwa katwa na mzee yake, na mzee yake akadisappear. So guys, we hii ni nini inaendelea? Hmm? Hii ni mambo gani guys? So kuna huyu msichana ambaye ni 43 years old anaitwa Faith Nyaga. Jana watu walikuwa wanaconfusika wakati hiyo ripoti ilitoka jana jioni wakidhani anaitwa Florence Nyaga, anaitwa Faith Nyaga. So huyu msichana ripoti imefika aje? Ni 43 years old na ni salonist pale Roysambu ambaye alikuwa amego missing for some days. Unaona? Alikuwa amepotea. So lakini jana wakati msichana wake alimtafuta kuanzia on Saturday, akamtafuta, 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 hakumpata. So hiyo ni mwili yake unaona pale ikitolewa kwa nyumba ikiwa imechinjwa chinjwa, imekatwakatwa, na mtu ambaye amemchinja ni mzee yake, bwana yake ambaye alikuwa amemuoa. So inasemekana kwamba on Friday ndo mtoto wake alianza kumtafuta kwa simu na alikuwa hapatikani. Wakapiga simu hiyo Friday, wakapiga simu hiyo Saturday, wakamtafuta, wakamtafuta kwa simu akakuwa hapatikani. So msichana akasema aje, mimi wacha niende paka pale. Kwa nini? Kwa saluni ya mama yangu niende nijue ni nini inaendelea. Niende nijue ni nini inaendelea kwa sababu si kawaida mama achukui simu. So huyu msichana akaondoka moja kwa moja akaenda mpaka pale Roysambu pale hivyo. Welcome guys to Biggy TV. Kama huja subscribe ningeomba subscribe, alafu piga like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, tukiambia huyu Florence Nyaga rest in peace, kwa sababu hii ni mambo gani inaendelea pale pale wapi? Pale Roysambu bwana. Mambo gani? What is this? Kwa sababu hii si kisa ya kwanza, si ya pili, si ya tatu. Kuna mambo mingi hapo Roysambu inaendeleanga, hii mambo ya kuua wanawake, na tumesikia kwa watu wengi na ripoti zimekuwa zikitokea kama hizi. So huyu msichana, a very beautiful and young lady, huyu 43 years old Rose. So msichana wake wakati alifika akajaribu kumtafuta mpaka kwa saluni, akafika pale akaulizia watu wa saluni, mmenionea mama yangu? Watu wa saluni wakamwambia mama yako alitoka hapa nini? Alitoka hapa jioni. Na wakati alitoka hapa jioni on Thursday, hiyo ndio mara ya mwisho yeye kuonekana, hajakuja kufungua. Na hata sisi tumejaribu kumpigia simu kwa sababu makastoma wanakuja kuulizia ako wapi huyu mtu wa saluni. So makastoma walikuja kuulizia hawa hata watu wake pale wa jirani, maana saluni yake ilikuwa pale located, ilikuwa kwa place fulani ilikuwa inaitwa Freddy's Saloon in pale Platinum Plaza. Na mwili yake yenyewe imepatikana pale Roysambu apartment kwa nyumba fulani inaitwa karibu, nyumba fulani iko karibu na Lumumba Drive pale hivyo, najua watu wa pale wanajua. So huyu msichana akafanya aje? Akaamua wacha niende moja kwa moja mpaka kwa apartment ya mama yangu nijue ni nini inaendelea, kwa sababu wale majirani wake pale kwa saluni pale hivyo walimwambia msichana, mama yako alitoka hapa na baba yako jioni. Hao ndio walikuwa watu wa mwisho kutoka hapa. So mtu tulimuona akitoka na mama yako hapa ni baba yako, na hata baba yako hajionekana hapa hivi. Pia yeye tumejaribu kumreach out kwa simu hajapatikana. So makastoma wanashindwa, huyu mama alienda wapi? Huyu mama alienda wapi? Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni kwa familia, maana familia hawaamini kifo ya maajabu. Na unaona sasa wakati huyu msichana amefika pale hivyo, akajaribu kugonga mlango, mlango ifunguliwe. Akiguza mlango anaona, hey, hii mlango naye mbona inakaa ni kama imefungwa na madhea yuko. So ni dhamira tu ilimwambia hapana, wacha niite caretaker tuvunje hii mlango tujue kama huyu mama ako wapi, ako hapa ndani. Wakavunja mlango wakaingia, na walipoingia pale ndani, wacha niwaambie ladies and gentlemen, kulikuwa kubaya, maana msichana alipata mama yake amelala pale, mama ameuawa kinyama, mama ameuawa, amepigwa mangumi, uso zimefurafura, ile inaonyesha huyu mtu alipigwa vita kwanza. Baada ya kupigwa vita akadungwa dungwa makisu kama 16 kwa mwili yake. Akadungwa makisu 16. So baada ya DCI kufika pale na polisi wakaanza kuchukua information, wakaanza kufuatilia nini nini, wakapata kumbe hata ule mnyama ule ambaye anajiita bwana yake ambaye anajiita Daniel Macharia Mburu saizi ni wanted by the police vibaya sana, na polisi hata imetoa stake, mtu yote anajua na ameona hii sura aripoti kwa polisi, huyu jamaa akamatwe, kwa sababu walikuja wakajua kwamba huyu jamaa kumbe alitoroka mpaka na simu ya ule mama, simu ya M-Pesa, simu ya banki, yote akatoroka naye, na yeye ndo aliswitch out. Na si ati ni boyfriend ati wamepatana tu pale Roysambu ati tu wamedate juzi, ni jamaa ambaye wameoana, bwana yake, husband, mtu wa ndoa.
Utashindwa ni nini hii ilipelekea mpaka yafanye unyama kiasi hiyo? Ni pesa alikuwa anataka kuibia huyu mama ama ni nini alikuwa anataka? Kwa sababu huwezi niambia umeua tu mtu hivyo mara moja, na unasikia hata hiyo biashara yenye walifungua pale hivyo ya saloon ni biashara yao, ni watu ambaye wameishi, ni watu ambaye wako na watoto, ni watu ambaye wako na familia, si watu ati wameanza tu life juzi ama wamedate ama ati ni mtu alikuwa amekuja wizi. So unashindwa ni nini, ama ni hizi kisa yenye zinaendelea, unapata mtu anapata mwenzake ati anachiti, anaamua kuchukua hatua mikononi mwake, na mwingine hadi ni yeye amefanya makosa, anauliziwa, alafu anafanya nini? Anaamua kuangamiza mwenzake. Sababu hiyo kitu imestua watu wengi, imeshangaisha watu wengi, watu hawaamini ni nini hii inaendelea. Roysambu, nini iko Roysambu? Ni nini iko Roysambu kweli? Ni nini hii ni iko Roysambu yenye imejaa pale hivyo? Kwa sababu hata hatujamaliza kesi ya ule jamaa ambaye alichomwa na msichana na boy, na girlfriend wake. Si mnakumbuka hiyo story imekuwa hapo nyuma? Wakati nilikuwa nimepoteza mic, sikuwa na kitu ya kutoa hiyo ripoti, lakini ripoti ilinifikia ikiwa bado mbichi. Ule msichana ambaye alichoma bwana yake na maji moto kwa uso na akamuibia shilingi 318,450 yenye ilikuwa kwa account, kwa simu, akatoa hizo pesa zote na akatoroka. Na mpaka saizi venye tunaongea, mpaka polisi wameamua kuwekelea stake, wametoa 20,000 kwa mtu yoyote ambaye atafanya nini, ambaye anajua huyu msichana ama ameona huyu msichana mahali popote, anapiga hii namba 0797 96 737 908. Akamatwa huyu msichana kwa sababu huyu, hii ni vibaya sana. Huyu msichana alikuwa anaitwa Gladwell Kangai. Alikuwa anaitwa Gladwell Kangai. So huyu Gladwell Kangai alichomanga mjamaa anaitwa Steven Godian mwenye mpaka saizi ako pale police station, na alimchoma siku ya Valentine. Ilikuwa tarehe 12, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa pili 2026, hiyo usiku ikiwa ni saa 3:45. CCTV yenyewe inaonyesha kila kitu venye huyu msichana alifanya hiyo maafa, na baada ya kufanya hiyo maangamizi akatoka mbio. CCTV na mrekodi akikimbia mbio kwa stairs, akafungua mlango na akatoroka akaenda. Akatoroka akaenda ikiwa ni saa 3. Walikuwa wanaishi pale Umoja, mahali inaitwa Umoja. Unaona? So huyu msichana alifanya hiyo maneno, anajiita Gladwell Kangai, akachoma huyu jamaa. Na jamaa wakati amekuja kuulizwa, wakati amepata fahamu, kwa sababu alichukuliwa tu na maneiba akakimbizwa pale hospitali, akafanyiwa first aid kwa sababu hiyo maji ilikuwa more serious. Yani huyu msichana alikuwa anajua huyu venye nimemwacha hawezi survive, huyu nimeua. Unaona, huyu nimeua. So wakamkimbiza pale hospitali, wakaenda wakaanza kumfanyia first aid, first aid, first aid. Ndio baadaye wamekuja wakamuuliza, we, ni nini ilitendeka? Ni nini ilihappen? Jamaa akaanza kupeana story. Akaanza kuambia watu, akaanza kuambia media, mimi huyu msichana tuna date, huyu msichana ni my girlfriend. Even by the way tulikuwa tumepanga tutaoana, akuwe bibi. Ni present, yani ni mtu mwenye ako kwa life saizi, yeye ndo alikuwa my number one, my everything, my minji minji, unaona, my sweet potatoes, waru ile imepika chipo vizuri. So akaambiwa, akasema aje, akaulizwa aje, akaulizwa na nini ilihappen mpaka huyu msichana akuchome hivi venye amekuchoma na maji moto, kwa sababu saizi umeungua, unakaa samaki bwana. Unakaa samaki mbuta. Macho ilikuwa imefungana, imechomwa, hii ngozi imekuja ikachomwa ikashikanishwa na hii ya chini, mdomo ilikuwa imeungua, masikio, macho, huku nusu ya shingo, yani ngozi yote imetoka, nywele imeungua. Ndio jamaa akaelezea huyu msichana kulikuwa na kaugomvi kidogo, sababu huyu msichana alikuwa na suspect kwamba huyu jamaa mwenye anajiita Steve alikuwa bado ana date nini ex girlfriend wake, walikuwa wanaongea. So huyu msichana akakuja kufanyaje? Akakuja kuulizia we Steve, mimi nasikia hii story yako na huyu ex wako, kwani hamuja wachana? Si uliniambia mmeachana na mimi na wewe tu saizi, na hata umeniambia ati kwamba umepanga tutafanya harusi, umepanga maisha yetu itakuwa vizuri hapo next. So kumeenda aje? Mbona nasikia ni kama nini? Ni kama bado mnaongea, ni kama bado unanyandua huyu nini, unanyandua huyu ex wako. Unaona? So huyu jamaa akaona hii ni nonsense. Akaona hii ni upuzi. Hii story yenye huyu msichana umekuja naye, mimi hata hii make sense kwa sababu wewe unanipea allegation yenye hata mimi mwenyewe sijui. Unaona?
Unani accuse kwa kitu ambayo mimi siongei na huyo msichana, wewe sijui ni nani amekuambia, mwenye amekuambia aende akumalizie story. Na jamaa akaenda kulala akidhani mambo imeisha. Unaona? Yeye akiacha msichana pale akasikia gasi imewashwa, akadhani msichana maybe anaamua kuchemsha kachakula pale hivyo akule kwa sababu amekuja kumtembelea. Yeye akaendelea kuvuta usingizi kidogo hivi, Kidogo hivi jamaa alistuliwa, si na marisasi. He, alistuliwa na maji moto. Alimwagiwa maji moto wa maji moto, moto yenye imechemuka, yani temperature ilikuwa 110, ile inafaa kupika ugali ya ordinary. Jamaa akamwagiwa maji, akamwagiwa maji, akaungua, akastuka. Yeye kutoka kustuka hivi alionanga tu mguu ya msichana ile makwato ikitoka mbio. Yani aliona mwisho tu kisigino hapo kwa mlango ikichomoka. Yeye anashindwa atafanya nini, kujaribu kuamuka hivi kutoka mauchungu ndo hiyo, kuangalia kutoka hivi kwa mlango, anaona msichana ndo ule kanywele, hii kisigino tu, hii inaitwa nini, utosi, kisogo ndo inapotelea kwa gate shwa kama amepotea. Lakini bahati mzuri CCTV ilikuwa imerekodi, hakuna mtu mwingine alikuwa ameingia kwa hiyo nyumba. Hakuna mtu mwingine alikuwa ameingia kwa hiyo nyumba. Yeye kurudi ati achukue simu at least apigie nini, apigie watu, mtu anaweza kuja kumrescue ampeleke hospitali. Anapata kumbe ule msichana sheitani bilisi ametoroka na hadi na simu zake, ameepa na simu zote. Ametoroka na simu zote guys, ameepa na simu zote, hakuna simu hiyo mtu angepiga hata akuja akimbizwe hospitali. So ikabidi ni kwape ni aweke nduru ya mwanaume. Jamaa ikabidi aweke nduru. Juu sasa angefanya nini? Simu zimeenda, hakuna mtu atapigia hata ya boda kuja mpeleke hospitali, ni itabidi apige nduru, simu yenye imeenda ndio iko na pesa. Sasa majirani wakatoka wakamkimbiza pale hospitali, akaenda akaanza kutibiwa pale hivyo, ndio at least akaanza kupata nafuu. So saa hizi nini wamejaribu kumtafuta, polisi wamemtafuta, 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 hana trace. Lakini inaonekana kwa sababu huyu jamaa alipeana details zake kwa Safaricom, ikienda kuangaliwa, huyu msichana alitransfer pesa zote zenye zilikuwa kwa account 318,450. 450 yote imeenda. Akakuja akafuliza pesa ilikuwa kwa fuliza limit, alikuwa anafuliza limit ya 3516 bob, akafuliza yote akajitumia. Yaani akaacha huyu jamaa akaunti yake haina kitu yoyote, hata hawezi fuliza, hawezi fanya nini, hawezi hata buy credit, kwa sababu ali make sure hata amebuy credit kubwa na amepiga tu simu yake mpaka hiyo credit imeisha. Unyama, unyama, unyama. Hii ni mambo gani? Na hii ndio GBV ama yenye inaongelewa. Yaani watu wameanza kupigana ovyo ovyo, kuuana ovyo ovyo. Sasa huyu msichana, huyu the salonist. Huyu the salonist. Maana hiyo ndo report, hiyo ndo habari iko mbichi mbichi. The salonist mambo yake imeenda hivyo. Jamaa mwenyewe ameingia nyasi. Ajulikani yako wapi, simu yake iko mteja, amefunga location, amezima location, so hakuna venye hata DCI wanaweza kumtrack. Hakuna venye DCI wanaweza track. Ukiona imefikia mahali polisi wameamua kusema aje, mtu yoyote ambaye ameona huyu jamaa, mtu yoyote ambaye anajua huyu jamaa amemuona mahali popote, piga hii namba, tunakupea 20,000. Ni kubaya, si kurahisi, ni wameona at least huyu mtu anafaa apate justice, lakini mwenye ametenda hii ameenda wapi? Lakini wacha nikuambie, Wacha nikuambie, huyu jamaa hakuna mahali anaenda. Huyu jamaa hakuna mahali anaenda, kwa sababu damu ya mtu, kutoa damu ya mtu inakuanga hatari sana. Hata azunguke mpaka wapi, hakuna peace atapata. Guys, wacha niwaambie, Unaona, ukifanyia mtu yoyote mabaya, kama umeua, damu imemwagika kwa ardhi, the ardhi imeonja damu ya binadamu, damu isiyokuwa na hatia. Hata uende wapi, huwezi kaa kwa amani. Hata ujifiche, hata uende ujifiche wapi, unajirudishanga pale pale ukiwa kama wazimu, na hakuna mtu yoyote amekuroga. Unarudi tu pale mwenyewe. Kwa sababu gani? Ile damu inakujanga, inakuinda, inachukua ma AK47, inachukua ma G3. So inazunguka tu zikifanyanga tu. Inazunguka tu ikikufanya tu, ikikuwekelea tu. Inakuwekelea, inakuwekelea, inakuwekelea.
So huyu jamaa atakamatwa, kukamatwa naye atakamatwa. Lakini huyu msichana mwenye alichoma mtu na akatoroka, mtu yote mwenye anamjua na amemuona, namba ndio imepeanwa pale hivyo na polisi, piga hiyo namba alafu akuje apatikane akamatwe, si ndio? Na itakuwa poa tu sana. In the meantime guys, thank you so much manze for choosing watching Biggy TV, na kama huja subscribe, mimi nakuomba tu piga subscription pale manze, na itakuwa poa tu sana, si ndio? Na mimi nitafurahia tu sana nikiona subscription yako mpya, si ndio? Tunakupigia makofi na the returning subscriber, karibu tena, karibu tena hapo hivi ndani ya Biggy TV. Usichoke kupiga like, usichoke ku like, usichoke ku nini, kuweka maoni yako hapo kwa comment section, alafu mambo itakuwa bulai bulai, si ndio? Until the next time, see you hapa ndani ya Biggy TV. May God keep you safe and protect you. Mpaka tukutane wakati mwingine. Bye bye. See you. Peace.